Mimi bado kuja Embu bado. Ati mara tano wanalia? Hapana. I'll be here every month. Nikienda narudi. Nikienda narudi. Rais akikaa miezi 3 anarudi. Kaitwoka Embu kwi mundu tuhiteirie. Mundu athiaga kuria ende. Ngoro yakwa nĩĩrakena, ngoro yakwa ĩkaigua kuma. Gũtirĩ mũndũ ũtendete gwĩka atĩa? Ndũ inyuĩ atimia mwĩciragia no inyuĩ mwendete kwendwo. Ona ithuĩ nĩ twendete kĩ? Mũndũ athiaga harĩa ende. Koguo wendo ũrĩa andũ a Embu mũnyonagia gũkũ ndigatĩra. Na mũnene wakwa gũkũ ndageka atĩa? Na nĩkĩo tuoka na andũ aya me haha na mbeca, mena mbeca nyingĩ mũno. Moke mateithie kanitha ũrĩkũ? Kwa hivyo mimi kwa sababu nataka nichukue pesa niseme nikimalizia. Mambo ya kahawa tumetoa 4 billion shillings ya Cherry Fund ya kusaidia wakulima. Na hapa Embu we have released about 248 million. Kama kuna society hawajapatia wakulima, Governor, please check for us. We would like to know why. Kwa sababu pesa tayari wamepata. Kama haijafika kwa wakulima iko makosa. So the governor and your deputy, please follow us for us. If there is a problem, let us know. Mambo ya chai, mnajua tulianza mabadiliko mwaka jana na bonus ilikuwa sawa sawa. Na hii inakuja itakuwa even better. Tumechukua mtoto wenu General Jiro, tumechukua mwingine naitwa Mwangi, wote wawili, mmoja aende Iran, mwingine aende Pakistan. Na kazi yao nimewambia hao jana tukiwa na rais. Hao sasa wametoka kwa jeshi, waende huko watafute soko ya chai and more so orthodox tea. Ndio hii majani chai yetu yote tupeleke huko tupate pesa, na huko soko ni kubwa. Iko mwingine anaitwa Peter Munyere, tumetuma pale India, tumemwambia pia atafute soko ya chai na mambo itakuwa sawa sawa. Mambo ya makadamia mnajua tuliingilia, bei ilikuwa imeteremka mpaka 20 shillings mpaka 30. Mnajua ile kazi tumefanya. Sasa makadamia ni shilingi 90, 100, 110. Kweli ama uongo? Na itaendelea kupanda, hatuwezi kubali ishuke. Siku ya Jumanne saa 8 nimeita pia officials ya avocado wakuje tuketi chini wanieleze hapa hapa nipange.